Mtu mmoja, wallahi ni jambo la kusikitisha, alienda kulalamika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, baba yangu ananichukulia mali zangu pasipokuwa na ridhaa yangu, nafanyaje? Mtume alimwambia akamwite baba yako afike. Alipofika anaambiwa, kwa nini unachukua mali za mwanao pasipokuwa na ridhaa yako? Baba huyu anasema, pindipo pale na nguvu zangu nilikuwa nikimsaidia mtoto wangu, nikimjali, lakini leo nimefikia utu uzima wangu, anakuja kulalamika kwako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mali zile nilikuwa nikichukua nampelekea watoto, nawapelekea wajomba zake, nawapelekea baba zake wadogo ambao wana shida, wananiomba mimi, sikuwa nacho, nilikuwa nachukua sehemu ya mwanangu naenda kuwahudumia ndugu zake. Leo hajakulalama ya kwamba nimechukua mali zake, lakini nashukuru Mtume kwa hichi alichokifanya mwanangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anta wa maluka liabika, wewe na mali zako zote ni za baba yako. Leo wazazi wanadhalilika, wanataabika, mtoto yupo mjini anastarehe wala hajali. Twauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, twaielekea lailatu nisfi min Shaaban. Hebu kila mmoja awafanyie wema wazazi wake.